Baada ya kundi zima la wahalifu chini ya kiongozi wao Genius Bwana Profesa, ambaye katika season 1 mpaka 4 tulimuona jinsi anavyoliongoza kundi mpaka kufanikisha kutoroka na fedha zote na kupotelea kila mmoja njia yake. Na baadaye Rio anakamatwa na polisi na kuteswa sana chini ya inspekta mahiri sana Alicia Sierra. Tokyo anajikuta kubeba jukumu la kumsaidia mpenzi wake Rio kumuokoa mikononi mwa polisi. Ndipo anaamua kumtafuta Profesa na kundi lake zima akiwemo Nairobi, Helsinki na wengine kibao. Ndani ya kumuokoa Rio, Profesa anawapa mchongo mwingine kama tulivyoona katika season 4 wa kuteka benki ya dhahabu tena. Kundi linajikuta katika wakati mgumu sana baada ya moja wa mateka waliowateka ndani ya benki kuwa ni komando na muuaji special sana Bwana Gandia. Anafanikiwa kutoka katika pingu baada ya kushauriwa na mmoja wa kundi la wezi aliyewasaliti wenzake Bwana Palermo, ambaye wengi wanamfahamu katika filamu za Avengers na Hansen the Greater Witch Hunter. Gandia anafanikiwa kumdhibiti Tokyo na kumteka. Baadaye Gandia anafanya kosa kubwa sana baada ya kumpiga risasi ya kichwa Nairobi. Ndipo alipozijua hasira za kundi zima. Baadaye anaadhibiwa vilivyo. Moja kati ya sini inayoumiza na kuudhi sana mashabiki wa series ya Money Heist ni kifo cha Nairobi. Maana Profesa alikuwa anamwamini sana Nairobi. Lakini season 5 iliyotoka Septemba 2021 inaendelea kutupatia story kuhusu kundi hilo chini ya Profesa. Polisi wanazidi kupagawa zaidi na kuumiza kichwa kuhusu Profesa. Lakini Profesa pia anajikuta mbaroni na mwanadada Alicia Sierra. Je, mwanadada Alicia atamfikisha Profesa ndani ya kitengo cha askari wakati yeye amesalitiwa na askari mwenzake? Lakini kingine kinachosikitisha sana katika season ya 5 ni kifo cha mwanadada Tokyo baada ya kuuawa na kikundi maalum cha makomando wakiongozwa na Gandia baada ya kuachiwa na wahalifu kwa sababu maalum. Baadaye mwanamama Alicia anajikuta kuwa upande wa Profesa baada ya kusaidiwa kuzalishwa na Profesa wakati alimteka. Penzi la Profesa na mwanadada Murillo linazidi kupamba moto mpaka Murillo kujikuta upande wa Profesa pia, kama tulivyoona katika season ya kwanza hadi ya 4. Maswali yalibaki katika series hii ya Money Heist. Je, watatoka vipi ndani ya benki ya dhahabu na dhahabu walizoziyeyusha? Vipi hali ya Rio baada ya kifo cha mpenzi wake Tokyo aliyeuliwa na makomando? Nini kitaendelea kwa maaskari wawili wa kike waliosalitiwa baada ya kuwa na Profesa? Hali ya Helsinki baada ya kuangukiwa na ukuta. Je, ataweza kupambana tena? Nini mwisho wa Genius Professor na nani atapoteza uhai katika season ijayo? Hii ni Money Heist, bonge la series linalotamba sana mwezi huu, Netflix kuwa na watazamaji wengi na kushika namba 2 katika mitandao mbalimbali inayohusu movie. Hii ni Infotech Success. Tafadhali usisahau kusubscribe.